Tamatika uwanja wa JK Park, mchezo wa Istanbul Home dhidi ya Discount Center na wamefanikiwa kushinda Istanbul Home goli 3-0. Hapa tuko na mkurugenzi mmoja wa wakurugenzi wa Istanbul Home ambaye atatuambia tathmini yake na nini alichokisema. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Safi. Mchezo umetamatika, mmefanikiwa kushinda kwa goli 3. Kwanza, ipi furaha yako wewe kama mmoja ya viongozi wa juu kabisa kwenye kampuni yenu?
Namshukuru Mungu kwa ushindi tuliopata leo. Si tumefurahi kwa kiujumla. Kuna watu tunasikia wanatamba huko wanajiita wao ndo watoto wa Kariakoo. Sisi ndo watoto wa Kariakoo, wengine wote wavunja kuni. Mimi langu nimemaliza hilo.
Kabla hujamaliza hapo hapo, tunataka kujua hao unaosema wanatamba, nyinyi ndio watoto wa Kariakoo ni wakina nani?
Sisi ndo watoto wa Kariakoo, au wengine sijui nani wametoka wapi hao.
Kuna GSP wako Kariakoo.
Mimi siwajui hao. Sisi ndo watoto wa Kariakoo.
Ina maana nyinyi ndio mko Kariakoo na hakuna.
Sisi ndo wakandaji halisi, sisi ndo mabingwa inshallah.
Hapa tuko na afisa habari, msemaji wa Istanbul Home. Omari, mchezo umetamatika, mmefanikiwa kushinda. Ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi gani ama ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Kwanza tunashukuru, cha kwanza kabisa kuliko vyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai, umri na kuja hapa kuonyesha burudani iliyoje kwa mashabiki zetu. Tunaposema sisi ni wakandaji wa mjini Kariakoo, hii ndio maana halisi ya wakandaji wa mjini Kariakoo. Wakati wa mchezo uliopita tulionyesha tu ladha ndogo. Unajua unapotaka kumpa mtu chakula kizima lazima kwanza umpe cha chandu, aonje kidogo, ili mradi anapoonja aje sasa atake mlo kamili. Huu ndo mlo kamili na bado vipigo vinakuja. Kwa tumeonyesha watu kwamba sisi ni wakandaji halisi wa mjini Kariakoo, watoto wa mjini. Tumeonyesha burudani ya kibabe, burudani ambayo nafikiri hakuna yoyote ambaye amewahi kuionyesha.
Bana Omari, bosi Salah bosi kwenye mazungumzo yake Soloka alisema kwa mashindano kwa hatua ya awali aliyoiona, alisema moja ya timu ambazo ameziona ziko vizuri ni Discount Center na GSP. Nini ambacho kimepelekea muone muwafanye Discount Center waonekane ni warahisi kiasi hicho?
Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe ajikate mwenyewe, na ndio hichi ambacho tumekuja kukionyesha hapa. Tuliwatia sumu wachezaji wetu, tukawaambia kwamba nyinyi mna hali ya kupambana, lakini sio tu kupambana, mna uwezo, mnaweza kufanya zaidi ya hichi. Wachezaji kwanza kwenye mechi ya kwanza walikasirika sana, wengi walilia sana kwa matokeo tulopata ya ushindi wa 2-1. Watu leo wamekuja kuonyesha hasira zao, wamekuja makucha yao, walilia.
Unasema
Wengi walikuwa wanajutia ushindi tuliopata, ulikuwa ushindi mdogo sana. Timu kama Istanbul, kampuni kama Istanbul haikustahili kupata ushindi mdogo wa mabao 2-1. Leo tumekuja kuonyesha tumempiga mtu tatu kavu, tumempiga mtu tatu ambazo hazina mbambamba, hazina longolongo lolote. Tumeonyesha ukubwa wetu, tumeonyesha kwamba sisi ni bora katika Kariakoo hii. Tumeonyesha kwamba sisi ni wakandaji halisi wa mjini Kariakoo.
Zungumza sasa na mashabiki wa Istanbul.
Mashabiki wetu tunawashukuru sana. Moja ya kitu ambacho kimeongezea nguvu wachezaji wetu lakini pamoja na viongozi ni hamasa ya mashabiki. Mashabiki nilikuwa nao mimi, tulikuwa tuna vaibuka. Tulikuwa tunatoa hamasa kwa pamoja, tunawashangilia wachezaji wetu wakati wanaonyesha burudani. Kwa hiyo nafasi ya kipekee ni ya kuwashukuru mashabiki zetu ambao kwa hali na mali wamejitoa bila kujali hali ya hewa itakuwaje, mvua itanyesha, haitanyesha, iwe mvua iwe jua, wamekuja uwanjani kuhakikisha wanaipa support Istanbul Home.
Asante.